A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Wa qala aidan in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'du. Leo tunazungumza na tunamalizia yale mambo yaliyotokea baina ya Ibn Abbasi na Saidina Omari akiwa ndani ya sakaratul mauti. Mambo yaliyotokea na leo ndiyo tunamalizia, tunafunga hii mada. Kwa hivyo tunasema Mtume alisema yeye anataka atiiwe. Mtume inataka Muislamu yoyote amtii Mtume. Na Allah anasema innamal mu'minuna, hakika ya Waislamu wa kweli, Waislamu wa kweli, alladhina amanu, na wale walioamini, billahi, wakamwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, thumma, kisha, lam yartabu, wakawa hawakutia shaka, wasiwe na shaka, yani wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume na hawana shaka. Hawa ndio waumini wa kweli. Sasa leo tunazungumzia, na kama nilivyosema mwanzo, tunamaliza mada ya Saidina Omari aliyokuwa katika sakaratul mauti, ambao walikuwa wanajibizana baina yake yeye na Saidina Abbasi, Ibn Abbasi walikuwa wanajibizana, na majibizano yalikuwa namna hii. Saidina Omari alikuwa amekata tamaa na kufanikiwa katika safari yake ya mwisho, amekata tamaa, na Saidina Abbasi akawa anamzungumza ili kumtia moyo. Saidina Omari amekata tamaa, Saidina Abbasi yeye anamtia moyo. Ndiyo alivyokuwa ndani ya sakaratu hiyo, ndiyo hayo mambo yalikuwa. Na tukasema alivyoulizwa Saidina Omar na Saidina Abbasi, vipi unaonaje ndugu yangu katika hali hii ulio? Saidina Omar akasema, natamani hata nisingeumbwa ndani ya hii dunia, ningekuwa kabisa kabisa. Na siku ambayo mama yangu alikutana na baba mpaka ikawa sababu siku hiyo ndio kupatikana mimi, basi natamani kwamba hata siku hiyo isingepatikana. Kwa Saidina Abbasi akaona ajabu mtu kama huyu akaanza kumwambia, bwana we mbona unasema maneno hayo ndugu yangu? Maneno hayo si ya kuyasema wewe. Wewe umepigana Badri. Umepigana Badri. Kwa hivyo kwa kuwa umepigana Badri, unatarajiwa kwamba ni mtu wa peponi. Nani Saidina Omar akawa anajibu, hapana, natamani kama nisingeumbwa. Saidina Abbasi akamtia nguvu tena, akamwambia, wewe umepigana katika watu wa Badri, tena wewe sio hivyo tu, umetoa baia chini ya mti kumbai mtume, na wale watu waliombai mtume chini ya mti wale wote sahaba wale wamebashiriwa pepo, na wewe wa peponi vile vile, usiwe na wasiwasi bwana iti. Saidina Omar asema hapana, natamani nisingefanya nini? Natamani nisingeumbwa. Natamani siku ile ambayo baba yangu amekutana na mama yangu ikawa sababu ya kupatikana mimi, basi isingepatikana, na kama imeingia basi bora ingeharibika, lakini hivi ndio ninavyotamani mimi. Lakini mwisho Saidina Abbas akamwambia, sikiliza bwana, sikiliza wewe ndugu yangu, katika watu 10 ambao waliobashiriwa pepo, watu 10 waliobashiriwa pepo, na wewe umo, wewe umebashiriwa pepo eti katika watu 10. Sasa vipi leo ueleze maneno ya namna hii? Na mtume kakubashiria pepo? Na tulisema mwanzo, haya mambo hatuyazungumzi kiushabiki, hapana. Haya mambo tunayozungumza la ibratan liulil albabi, iwe mazingatio kwa wenye akili. Sasa wewe bwana, katika watu 10 waliobashiriwa pepo na we Omari upo, kwa nini unasema unatamani hata usingeumbwa? Kwa vipi unasema maneno?
Na wewe umebashiriwa pepo katika watu 10. Sasa sikiliza maneno ya Omar aliyoyasema. Sayyidina Omar alipoambiwa kwamba na wewe umo katika watu 10, akasema, akamwambia, na dua ya Mtume kama tunavyofahamu Ibn Abbas, dua ya Mtume ni makubuli tu, dua ya Mtume ni makubuli, na katika watu 10 wewe umeombewa. Sasa leo vipi unasema maneno ya namna hii? Akasema ile dua aliyoniombea Mtume, aliyotuombea Mtume kwamba watu 10 tuingie peponi, akasema dua ile ina masharti. Dua ile ina masharti, na masharti mimi niliyavunja. Masharti niliyavunja. Hapa tunajifunza waliopigana Badri, sio hivyo tu, waliotoa baia chini ya mti na wale waliobashiriwa pepo, wote haya mambo haya matatu yote Saidina Omar alikuwa nayo, lakini akasema natamani lau mimi nisingeumbwa. Tumefahamiana? Alipofikishwa hapo kwamba Mtume katika watu 10 aliombea dua na wewe umo, kwa hivyo vipi unakata tamaa namna hii? Akasema dua ya Mtume ina masharti na mimi masharti niliyavunja. Kwa hivyo hii ndio hali ilivyo kwa masahaba, ilikuwa hivi na kwetu iko hivi hivi, kwamba mambo aliyosema sio kwamba Mtume kabashiri watu wa Badri wataingia peponi wote. Ndio wataingia peponi wote, lakini ile kupigana Badri sio kwamba ndio amepata certificate ya kufanya atakavyo, bado abakie ndani ya takwa mpaka yamfike mauti. Sio kwamba alikuwa alichukua baia chini ya mti, kwa hivyo kwa kuchukua chini ya baia chini ya mti yeye sasa ni peponi moja kwa moja. Hapana, atie amri ya Mtume, atie amri maelezo ya Mwenyezi Mungu mpaka yamjie mauti. Kwa hivyo Omar hapa anatuambia, asema dua ya Mtume ina masharti na mimi niliyavunja masharti. Sasa tukasema masharti gani kavunja Omar? Omar amevunja masharti, na hayo kwa kuvunja masharti hayo matokeo yake ndio anasema natamani nisingeumbwa. Wakati wa sakaratul mauti yake anasema maneno haya kwamba natamani nisingeumbwa. Nani masharti? Masharti gani kavunja? Kavunja masharti. Mtume anasema, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, kul in kuntum tuhibuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa kweli nyinyi, anaambiwa awaambie maswahaba, tuambiwe na sisi, ikiwa kweli tunampenda Mtume basi tumfate. Ndiyo na Mwenyezi Mungu atakapotupenda. Mapenzi ya Allah kutupenda sisi ni kumfuata Mtume. Kwa hivyo ukivunja sharti la kukataa kumfuata Mtume kwa maneno au kwa vitendo, basi hapa haya masharti umeshayavunja. Na hapa inapoonyesha liko jambo hili wazi, Saidna Omari alivunja masharti alipokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Badri Kum, aliambiwa bwana Mtume alisema yoyote anayejua anayeniona hapa niko hapa, basi kwanza ajue kwamba leo hapa mimi natangaza rasmi kwamba mimi muda wangu umefika, na kama muda wangu umefika sasa sina budi mimi nitafanya nini? Nitaondoka, sina budi nitaondoka. Lakini nitakapoondoka mimi hapa, basi atakayeshika nafasi yangu ni Saidina Ali. Kwa hivyo nyinyi nyote nakuombeni kwamba nikiondoka mimi taa yenu mtaleta kwa Saidina Ali na watu wa nyumba yangu. Sasa masharti anasema Omar, nimevunja. Yeye alikuwepo hapa na alimsikia Mtume akisema kwamba bwana we, mimi naondoka, lakini katika kuondoka atakayechukua nafasi yangu ni Saidina Ali. Sasa Omar anasema nilivunja masharti. Kavunja masharti kwamba alikataa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, yeye alikataa kutii yale maneno ya Mtume, waman yuti llaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima. Kwa hivyo alivunja masharti, hakumtii Mtume. Mtume kasema mimi naondoka, mtafuata kitabu na mtafuata watu wa nyumba yangu, na mimi naondoka, atakayeshika nafasi yangu ni Saidina Ali. Lakini Omar radhiallahu anhu yeye hilo alilikataa. Baada ya kufa Mtume, yeye pale akakataa kufuata nani? Akakataa kufuata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akavunja sharti. Alipovunja sharti, ndio sasa sakaratu yake anasema natamani nisingeumbwa. Kwa hivyo akaambiwa, lakini wewe katika watu 10 umo waliombewa dua. Akasema ile dua ina masharti.
Masharti yake yaani uyashikilize ya mtume, usimhalifu mtume. Wakati ukimkhalifu mtume, basi na ulioyafanya yote, yaani sasa utakuwa wewe umeshavunja masharti. Allah anasema innamal mu'minuna, hakika waislamu wa kweli, alladhina amanu, ni wale walioamini. Walioamini billahi wa rasulihi, walioamini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wasiwe na shaka. Kwa hivyo yoyote, kwa mujibu wa maelezo haya aliyotea Saidina Omar, yoyote atakaye mkhalifu mtume basi amejiharibia tu. Na ndiyo maana tunasema tumfuate mtume. Mtu yoyote atakayekataa kumfuata mtume basi ajue hapo yeye ameumia tu, hana lolote, wala asijivunie mtu. Kama hapa tunaona kama ni kujivunia, Saidina Omar angejivunia Badri. Kama ni kujivunia, Saidina Omar angejivunia ile baya chini ya mti. Kama ni kujivunia, Saidina Omar angejivunia pale alipoombewa dua katika watu 10. Lakini yote haya kwa sababu siku ile ambayo anaambiwa mimi naondoka na nyinyi mliobakia wote mtakuwa chini ya Ali, lile tendo la kukataa, yeye alivyoondoka pale mtume amekufa, yeye akatoka akaenda akamkumbatia Saidina Abubakar. Yale aliyoambiwa na ya mtume akayakataa. Sasa yeye akakubali kukaa chini ya Saidina Abubakar, pale alivunja masharti. Kwa hivyo tuelewe na sisi na mashekhe muelewe, ikiwa Saidina Omar yametokea haya na yako wazi, na sababu kubwa ya kutosha kufanikiwa, asema nilivunja masharti. Masharti aliyovunja hapa ni ya kukataa kumtii mtume. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man yuti rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii mtume basi ndio atakuwa amemtii Allah. Sasa Saidina Omar hakufanya taa, alikataa. Hatusemi haya kwa fahari, wala hatusemi haya kwamba anatufurahisha, lakini tunasema mazingatio. Huwezi kumkhalifu mtume halafu ukawa umemtii Allah. Yoyote atakayemkhalifu mtume basi mambo yake yataharibika tu. Ndio hapa sasa Allah anasema man yuti rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume basi amemtii Allah. Kwa hivyo tunasema hapa aliposema Saidina Omar kwamba dua ya mtume na yote hayo niliyoyafanya yana masharti, masharti yake ni kumtii mtume. Kwa hivyo na mimi na wewe kama tutamkataa mtume, yale aliyoyasema tukayakataa, mtume kasema taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo basi hamtopotea milele. Kwa hivyo ameshasema mtume mayuti rasula fakad ataa Allah. Allah ameshatuambia hivyo, na atakaye mtii mtume ndio amemtii Allah. Na mtume anasema nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Kwa hivyo hapa kinachotakiwa kila muumini amtii mtume, afuate kitabu na watu wa nyumba ya mtume. Mtume kasema watu wa nyumba yangu ndio safina ya umma wangu. Yaani atakayeingia kuwakubali watu wa Ahlulbaiti, akawatii watu wa Ahlulbaiti, akakubali kuwa chini na akakubali kumtii Saidina Ali, basi mtu huyo amekuwa ameingia ndani ya safina. Na akasema safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Yoyote atakayekubali Ahlulbaiti, akakubali kuwa yeye ni mfuataji wa kauli ya mtume kumfuata Ali, na akakubali safina ya umma wake ni watu wa nyumba yake, akayakubali hayo kwa maneno na vitendo, sio kwa maneno tu, kwa maneno na vitendo, basi huyu atakuwa amemtii mtume na ataingia peponi. Lakini yule atakayekataa vingine, huyu atakuwa moja kwa moja kama alivyosema Saidina Omari, atakuwa amevunja masharti na kwamba mafanikio kwake yatakuwa mafupi sana, madogo, na pengine hawezi kufanikiwa. Barakallahu li walakum bilqur'ani alazim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.